Kuna namba 1, 2, 3 na 4. Kila namba utaichagua na kila namba ina swali lake, ila tunaanza na ambayo wewe unataka kuanza nayo. Namba gani utaanza kuichagua hapa? 1, 2, 3 na 4. Zote utazichagua.
1, 2, 3 na 4.
Yeah, lakini inabidi uanze na moja moja.
Nichague tu namba.
Yeah.
1,
2, 3 hadi 4. Unaanza kuchagua hivi.
3.
Okay. Namba 3. Namba 3 inasema hivi. Nafasi gani tatu ambazo unadhani kama ikitokea unataka ufanye kazi na Diamond, sio kama producer, sio kama msanii, unadhani ni nafasi zipi ambazo utazitendea haki na unaweza ukazifanya best ukifanya na Diamond kazi nje ya production na uimbaji, kwa sababu ni businessman?
Wawekezaji tunaweza tukawekeza. Nina idea ya kufungua hoteli Zanzibar.
Okay.
Yes, mimi na Diamond. Na tushalizungumzia kwa sababu nina kiwanja ambacho kiko shamba karibia na beach.
Okay.
Ni kama heka moja na nusu.
Juzi pia Diamond alionyesha.
Mimi pia ninacho kiwanja.
Okay.
Yes, nina kiwanja Zanzibar. Shamba lakini. Unajua
So inawezekana mpango wenu ndio ulimfanya pia naye anunue kile.
sijui.
Okay.
Nimekwambia upande wangu.
Okay.
Upande wake utamtafuta utamuuliza.
Ya kwanza kujenga hoteli Zanzibar Diamond.
Hotel Zanzibar, yes.
Ya pili,
Ya pili unataka niongee kuhusu nini? Sijakuelewa.
wewe ndio utapenda nje ya production, nje ya muziki, ni kazi gani ambazo unadhani mnaweza mkafanya na Diamond? Ya kwanza umesema ni investment, kufungua hoteli Zanzibar. Ya pili,
Ya pili pia ni investment, kampuni ya pipi Tanzania, Sharobaro Pipi, kwa ajili ya watoto na watu ambao wanapenda pipi hivyo.
okay. Okay. Chocolate vipi kaka?
Ndio nataka nenda kwenye ya tatu. Ya tatu ni chocolate. Kwa sababu pipi na chocolate ni brand mbili tofauti, right?
Of course.
Chocolate flavor ni chocolate, hiyo ni kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pipi na chocolate na hoteli.
Yeah.
Hivyo.
Okay. Hayo ni mambo matatu ambayo unaweza ukayafanya na Diamond Platnumz nje ya production na kuimba. Tunabakiwa na namba 2, 1 na 4.
Let's go namba 1.
Namba 1. Wow. Ni tukio gani moja kubwa? Ni tukio gani moja kubwa au skendo gani moja kubwa imewahi kutokea kwenye maisha yako kama star ambayo huwezi kuja kuisahau kwenye maisha yako hadi siku tunakuaga?
Watu kuongea kwamba nina beef na Diamond. Huo ni uongo.
Hakuwahi kuwa naye.
Haikuwahi kuwa kuna beef yoyote.
Toka mnaanza muziki.
Hakunaga. Hakuna. Twende nyingine.
Tunabakiwa na 2 na 4.
Okay. Let's go.
Which one?
You just choose, it's okay.
Wewe ndio kazi yako kuchagua.
I will answer 2. Let's go to the 2.
Okay.
Yeah.
2, wasanii gani wawili wa kiume Tanzania ambao uwezo wao unaona kabisa wanaweza wakafikia moto wa performance wa Diamond na Sharobaro kama wakipambana zaidi?
Yes. Lava Lava
Wa kwanza
Mbosso.
Mbosso, wa pili
Lava Lava na Zuchu.
Alikiba na Zuchu.
Basa Lava Lava na Alikiba. Lava Lava na Alikiba.
Lavalava na Alikiba wakipambana wanaweza wakafikia uwezo wako wewe na Diamond kwenye performances.
Lava Lava na. Yes. Yes, na Diamond Platnumz. Yes. Yes.
Wow, tuenda namba 4 ambayo imebaki ya mwisho, then I have to choose for you man, kwa sababu hakuna namna. Namba 4.
Hey!
Mambo manne. Huwezi chagua tena, si mbaki moja. Mambo manne ambayo unaamini Bob Junior ndio msanii wa kwanza Tanzania kuyafanya, hakuna mwingine amewahi kufanya before wewe.
Kwanza mpaka leo hii toka nimekuwa Bob Junior.
Yeah.
Umeelewa? Neno Sharobaro ukipendeza hata wewe utaitwa Sharobaro.
Of course.
Kubwa la kwanza hilo.
Big thing.
Hata nisipoimba Sharobaro itaongelea. Ni kampuni kubwa duniani. Baada ya Wasafi na kuja Sharobaro.
So Wasafi, Diamond ni wa kwanza kwenye kila kitu, wewe wa pili kwenye kila kitu.
Hivyo. Wa kwanza, mimi ni wa pili, yes.
Okay. Ya kwanza Sharobaro umeleta. Pili,
Alafu endelea kuniuliza tena hilo swali ili nijibu vizuri.
mambo gani manne ambayo unaamini Bob Junior ndio msanii wa kwanza kuyafanya Tanzania?
Baada ya Mr. Nice, mimi ndo mtumbuizaji bora kwa sababu sina katika viuno sana.
Yeah.
Yes, I'm the second one.
Mambo gani manne
Na sio second one, sasa hivi ni namba 1. Kwa sababu Mr. Nice kazeeka, ni ukweli. Tuendelee, tuongee vitu vingine.
ambayo unaamini Bob Junior ndio msanii wa kwanza kuyafanya Tanzania kabla ya wasanii wote?
Tatu, kuwa msanii handsome boy kuliko msanii yoyote nchini.
Hivyo ndio ulianza.
Mimi ndo handsome boy. Msanii handsome boy, msanii mzuri, msanii producer, msanii mwimbaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi hapa.
Mambo gani manne ambayo unaamini Bob Junior ndio msanii wa kwanza Tanzania kuyafanya kabla
Kupendwa na wanawake wazuri kuliko msanii yoyote. Nimemaliza.
tumemaliza pale kaka?
Yeah.
Hebu niweke sawa hapa. Nani amewahi kuwa kiongozi wa Studio ambayo ulikuwa unafanya kazi before aliyo record Diamond kamwambie mara ya kwanza kabisa.
Njoo. Nani?
Nani ambaye alikuwa ni kama kiongozi kati yako wewe na Alikiba?
Njoo.
Tell me something about studio ya kwanza Diamond unampa nafasi ya kurekodi kamwambie, aliyekuwa kiongozi wa ile studio ni nani?
Kiongozi alikuwa Alikiba.
Aliyetoa go ahead ya kwamba recording.
Mimi hapa ndo mwenye studio mmiliki Alikiba katoka kwenye studio babangu mzazi.
Yeah.
Naomba nikwambie.
Okay.
Alikiba kanifundisha vitu vingi kwenye mziki.
Yeah.
Katoka G Record studio ya babangu mzazi.
Okay.
G Record ndio imezaa Sharobaro.
Okay.
Na G Record ndio imemtoa Mr Blue, Alikiba, Queen Darleen, Nura, nani mwingine, AB Skills na wasanii kibao.
Okay. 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 So
Baada hapo mimi ndio ikazaliwa Sharobaro. Ndio nikamtoa Diamond, kuna Top C, wasanii wengi.
okay. So studio yako wewe ndio uliamua umpe uongozi Alikiba.
Kwa sababu alikuwa ni kakaangu na alitangulia kwenye muziki.
Na ulimkuta anafanya kazi na baba yako before.
So
Yeah.
akawa ni support. Yaani nikiwa na shida ananitia nguvu.
Yeah.
Unajua nguvu ndo kusogeza kampuni iende mbele.
Yeah, man.
Kwa Alikiba shukrani sana, ulinisaidia sana kipindi ambacho nafungua Sharobaro Records na mpaka leo uko pamoja na mimi Alikiba, Mungu akubariki. Then baada hapo ndo tukamzaa Diamond Platnumz.
So who admitted him? Nani ambaye alimwambia nenda pale?
Diamond alinifuata mimi mwenyewe. Kwa sababu gani alinifuata?
Yeah.
Mimi mtoto wa Kariakoo, Diamond ni mtoto wa Kariakoo. Mama yangu mzazi wakati ni kijana alikuwa ni rafiki na mama yake Diamond.
Yeah. Okay. So hizi ni mambo toka before.
Kwa family kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kipindi pale mtaani kwetu pale Sharobaro Records, Magomeni Mapipa Mtato Sheka. Mimi na studio yangu nyumba kama ya 5, nyumba kama ya 6, sio ya 6 kama ya 8, ya 10 nyuma Diamond alikuwa anafanya kazi ya biashara ya nguo.
Yeah. Okay.
Akanifuataga akaniambia, bro bwana una studio bwana. Project zangu hizi hebu si akawa ile G search G search.
Yeah.
Nikamwambia, mimi naona kama hip hop utachelewa hivi Diamond.
Okay.
Tujaribu kufanya R&B zuko.
So ndio uliyemswitch pia.
Yes.
Okay.
Then tukafanya ilivyotoka kamwambie ndo nyimbo ambayo ilichukua tuzo 3.
Damn, man, ni kwa noma.
Toka pale Diamond Platnumz kamwambie mpaka leo hajawahi kushuka. Ikaja Mbagala nimetengeneza mimi. Ikaja Nitarejea pia nimetengeneza mimi. Ikaja Binadamu sijui nalia na mengi na kina Chidi Benz na zote, album ya kwanza ya Diamond yote nimefanya mimi. Na kujazia tena nyama hapo.
Ndiye zie.
Alinilipa track zote ila akamwambie alichukua hela akaniambia bwana Bobu, alinipa kiasi fulani kingi kilikuwa kama milioni kipindi hicho, kipindi hicho hakuwa na hela sana, alinipa milioni 10.
Okay. Si ndo aliuza chain ya mama yake ile? Yeah. What?
Alinipa milioni 10 ile album. Akabona kwa sababu nilimfanya nyimbo 10.
Okay, for album. Yeah.
Nikamwambia milioni 10 kwamba tumefanya nyimbo 10. Yeah, tumefanya nyimbo 10 lakini bro tumeshauza tumepata kiasi hiki, milioni 10 yako hii hapa. Kipindi hicho Diamond hana hela.
Yeah, man.
Ana hela kiasi. Ni msanii ambaye ndo amekuja ana nguvu kubwa, lakini nakumbuka kipindi kile kulikuwa kuna hela hela sana.
Yeah, man. Yeah.
Nikamwambia kwa hiyo hizi nyimbo 10 umenipa milioni 10.
Yeah.
Sikiliza vizuri niangalie.
I get you, my brother.
Milioni 10 bro. Bwana bro, bwana shika hela hii hapa. Nikamwambia kamwambie nilikwambia nimekusaidia. Nikaitoa ile milioni nikatoa.
Yakamwambie.
Nikamwambia hii milioni 9 ya kwangu, kamwambie sitaki unilipe. Nataka baina yangu mimi wewe na Mungu tumesaidiana kwa uwezo wa Mungu na udugu wetu. Kwa milioni 1 nikamrudishia 9 nikachukua.
Wow.
Yes.
Kwa watu ambao kwa sababu mna beef toka before, man.
Bro, watu wapo tu wanaongea.
Nimeona leo baada ya kuona video yako inachezwa pale Wasafi, au sio? Ulikuwa umerecord then ukamshukuru Diamond kwa kukulipa fadhila. Amekulipa fadhila ni kitu ambacho ulikuwa unakisubiri Diamond kukulipa fadhila, kwa sababu umeandika pale, ndugu yangu, nashukuru sana kwa kunilipa fadhila zako.
Kanilipa fadhila nyingi, siwezi kusema.
Yeah. Yeah.
Unajua fadhila ni kitu cha siri.
Of course.
Itabaki nitasema fadhila lakini watu hawajui ni fadhila ipi.
Yeah.
Siwezi kusema, ila amenipa fadhila kubwa.
Yeah, man.